Karibu katika makala maalum ya kilimo cha parachichi, na hii leo Jay Media tunakukutanisha na mkulima maarufu wa zao hilo aitwaye Erasto Ngole. Huyu ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoani Njombe, lakini licha ya kupata nafasi hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi bado anashiriki vyema katika kilimo cha zao la parachichi. Kama ambavyo tujuavyo, kilimo ndio sekta pekee ambayo imeajiri zaidi ya 80% ya Watanzania hapa nchini. Hii leo Erasto Ngole atatupitisha katika mashamba yake ya kilimo cha parachichi, lakini japo kwa uchache tuanze kufahamu historia yake na baadaye atatuambia juu ya kilimo cha zao la parachichi. Tunataka kufahamu, je, amejipangaje?
Historia yangu mimi nimezaliwa mwaka 1972 na mpaka sasa na umri wa miaka 48. Na nimesoma shule ya msingi Itulike mahali hapa hapa ambapo nilizaliwa. Na elimu yangu ni darasa la saba. Nimehitimu darasa la saba mwaka 1987. Na baada ya kuhitimu elimu ya msingi nilibaki hapa nyumbani kwa sababu sikubahatika kupata nafasi ya kuendelea na masomo, hasa kwa sababu ya uwezo wa wazazi wangu. Lakini baadaye tumeendelea kushirikiana na wazazi kwenye kilimo cha asili, kwa maana ya kilimo cha mahindi ambacho toka tunazaliwa tumeona wazazi wetu ndio kilimo ambacho wanafanya. Lakini mwaka 2007 nikiwa na umri wa miaka 35, mwaka 2007 nikiwa na umri wa miaka 35, ni baada ya kuzunguka sana kutafuta maisha, sababu kimsingi nimeshakuwa kiongozi kwenye nyanja mbalimbali za kijamii, nimeshakuwa kiongozi serikalini, nimeshawahi kuwa mtendaji wa kijiji cha kwa kaimu mtendaji wa kata, lakini pia nimefanya kazi nyingi za kuajiriwa na kazi binafsi. Mwaka 2007 ndipo kwa mara ya kwanza kabisa nilipopata taarifa za kilimo cha parachichi kutoka kwa watu mbalimbali, hasa wataalamu wa shirika ambalo lilikuwa linaitwa shirika liloitwa Enterprise Works, ambalo ni shirika la watu wa Marekani ambalo lilikuwa na makao makuu yake katika mkoa wetu wa Njombe, na walikuwa wanafanya kazi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo kwa sasa ni ofisi ya mkuu wa mkoa. Nilipata taarifa hizi za kilimo mwaka 2007 na nikazifuatilia sana taarifa hizi kupitia mtaalamu mmoja alikuwa anaitwa Andrew Hepelwa. Huyu mzee alikuwa mratibu wa shirika moja lisilo la kiserikali ambalo alikuwa anafanya kazi katika wilaya ya Njombe na mkoa wa Iringa. Baada ya kukutana na yule mzee alinipa mwanga zaidi kuhusu kilimo cha parachichi, na niliona kwa mwanga ule inawezekana tukapata fursa kubwa katika jamii yetu. Basi mwaka ule 2007 alinielekeza kwamba kama tunataka mafanikio basi nijitahidi niunde kikundi ambacho tutapata elimu ya kilimo cha parachichi kwa urahisi. Basi mwaka ule ule 2007 nilianza harakati za kuunda kikundi cha wakulima wa parachichi hapa Itulike. Lakini nilipata matatizo makubwa sana kwa sababu kilimo cha parachichi kwenye eneo letu la Njombe watu walikuwa hawaamini kabisa kwamba inawezekana parachichi zikakubali Njombe, lakini pia wakawa na shaka kubwa kwenye eneo la soko.
Nini siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio yangu mimi kwanza, siri ya mafanikio ya kwanza ni kuamini nilichoelezwa mara ya kwanza kwamba kilimo cha parachichi kinalipa na kinaweza kumtoa mtu. Lakini baada ya kuamini niliamua kuingia kazini. Nilifanya kazi kwa juhudi sana na maarifa, nilitumia muda mwingi sana shambani na nilifuata maelekezo ya wataalamu ambao walikuwepo kwa wakati ule, na hatimaye ni kama unavyoona Mungu amesaidia tumefika hapa tulipofika.
Kwenye mafanikio wengi wanahusisha na imani za kishirikina. Wewe mtazamo wako ni nini juu ya nguvu za ushirikina na mafanikio?
Hata mimi zamani nilikuwa najua inawezekana bila kutafuta nguvu ya ziada, labda kwenda kwa waganga wa kienyeji, Maana tulikuwa tunaambiwa kuna ukitaka kupata pesa nyingi ujiunge Freemason au uende kwa waganga. Wanasema Mbeya kuna mganga ambaye anakupa mahindi urushe kwa kuku, kuku akiokota unapata pesa hivyo. Lakini niseme mimi katika maisha yangu sijawahi amini habari za waganga wa kienyeji wala ushirikina, na haya yote mafanikio ambayo ninayo yametokana na kazi za mikono yangu, lakini pia yametokana na juhudi ambazo nimezifanya kwenye kilimo hiki cha parachichi.
Unaonaje future ya soko la parachichi hapo baadaye?
Future ya soko la parachichi ni kubwa. Soko la parachichi ni kubwa sana sana sana. Soko la parachichi ni kubwa, na ninapiga hesabu tunaweza tukaenda miaka 50 bado hatujatosheleza soko la parachichi, kwa sababu ninachosema kwa msimu unaweza kukuta makampuni zaidi ya 20 wanataka kununua maparachichi, lakini maparachichi ambayo tunayo huwa tunaweza tukayauzia makampuni 4 na yakawa tumeshamaliza kuvuna. Kwa hiyo parachichi ni chache kuliko mahitaji. Lakini pia mkoa wetu wa Njombe bado haujatangazika kwenye dunia, yani dunia bado haijui kama sisi Njombe tunalima parachichi, ni mataifa machache. Kwa hiyo dunia nzima sasa tutakapokuwa tumejitangaza, wanajua Njombe kuna parachichi, ninaamini fursa itatanuka na itakuwa kubwa sana.
Una mipango gani ya baadaye juu ya kilimo?
Mipango ya baadaye kwanza ni kuhakikisha nayatunza vizuri mashamba ambayo ninayo, lakini pia nimejiwekea malengo kwamba angalau kila mwaka niwe naongeza eka 2-3 za parachichi. Lakini pia familia yangu inao vijana wakubwa sasa wamesoma, wengine wamekwenda mpaka elimu ya chuo kikuu. Nategemea na wenyewe sasa niwaanzishie mashamba yao ili na wao waingie kwenye kazi hii. Na utaona mwenyewe wako hapa shambani, wengine wanafanya kazi za grafting, ni vijana wangu ambao wamesoma vizuri, na wengine wako na wafanyakazi wengine huko wanafanya kazi ya kusoti miche kwenye tubes. Kwa hiyo mipango yangu ni kwamba kilimo cha parachichi kwenye familia yangu kiwe kilimo endelevu.
Unapata changamoto gani sasa hivi?
Changamoto ninazozipata ni nyingi. Changamoto kwa mfano, mimi ni mzalishaji pia wa miche. Unapozungumzia habari ya uzalishaji wa miche, ni lazima uhusishe mbolea ambayo ni samadi, lazima uhusishe udongo wa porini, lazima uhusishe matirio mbalimbali. Zamani tulikuwa tunatumia rambo kama unavyoona kwenye kuzalisha maparachichi, ambayo kwa kweli kwa kutumia rambo hizi tulikuwa tunaona tunaweza tukazalisha miche bora yenye nguvu. Lakini serikali imepiga marufuku matumizi ya rambo na yenyewe kwetu imekuwa ni kikwazo. Lakini pia kuna matatizo mengine yanayohusiana labda na magonjwa. Unajua zamani tulikuwa hatujui kama kuna magonjwa yanayoshambulia zao la parachichi, lakini tunavyozidi kuishi na hili zao tumejifunza kwamba kuna magonjwa yanashambulia zao la parachichi. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana na magonjwa hayo, na namshukuru Mungu kwamba tumeshapigana na baadhi ya magonjwa na maparachichi yetu yanatoka vizuri.
Ni ubunifu gani umeongezeka katika kilimo cha parachichi sasa hivi?
Ubunifu ulioongezeka ni mkubwa. Kwa mfano, miaka ile tulikuwa tunachimba kashimo kadogo sana, tunapanda mche, kitu ambacho ilikuwa ni tatizo. Kwa sasa tumeongeza ukubwa wa shimo, lakini pia miche tulikuwa tunaweza kupeleka shambani miche ambayo haijachipua vizuri, lakini sasa tunahakikisha angalau mche ambao tutaupeleka shambani una mwaka mmoja toka siku ulipograftiwa, na hivyo unakuwa umepona, umeshatoa majani mengi, mizizi imejiandaa, basi tunaupeleka huo mche shambani na unakuwa mche wa kudumu.
Jamii yako unaihusishaje ambayo inakuzunguka?
Kuhusu jamii yangu, mimi hapa kwangu kwa siku ninakuwa na wafanyakazi wasiopungua 20 wanakuwa mashambani, na mfano unaona mwenyewe kuna watu wako hapa wanafanya kazi mbalimbali humu shambani, lakini wengine wako kwenye palizi huko, ninawahusisha vizuri. Lakini pia mimi ni mratibu wa mtandao wa wakulima wa mkoa wa Njombe, kilimo cha parachichi. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kwenye eneo hili kulima kilimo hiki cha parachichi, na nimesha kuwaeleza kwamba mimi ndio niliyeunda kikundi cha kwanza. Ninapozungumza hivi, katika kijiji chetu tuna vikundi 4 ambavyo vyote vimeundwa kwa nguvu yangu. Lakini pia katika kata yetu ya Ramadhani nimepita kijiji kwa kijiji, tumefanikiwa kata nzima kuna vikundi, lakini tumeunda mtandao wa wakulima wa parachichi wa wilaya ya Njombe, Na tumeunda mtandao wa wakulima wa parachichi wa mkoa ambao mimi ndio mratibu. Kwa hiyo nimeshirikisha jamii yote katika mkoa wetu, lakini pia nimekwenda mbali zaidi, tumekwenda kuanzisha kilimo cha parachichi kwa wenzetu hapo wa Ruvuma, na sasa na wenyewe wanavuna na kuuza nje na ndani ya nchi.
Ni mafanikio gani ambayo umeyapata mpaka hivi sasa?
Haya mafanikio, kwanza nimesomesha watoto. Kama unavyoona wanangu wako hapa. Mwingine amesoma elimu ya chuo kikuu, mwingine tayari ni mwalimu wa sekondari, mwingine ni fundi, kuna binti yuko hapo anafanya kazi, anakwenda sasa form 5, lakini nao vijana wako kwenye shule mbalimbali, na sina mtoto ambaye anasoma shule ya kawaida, shule za msingi za serikali, wote nimewapeleka international school. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio kwamba wanangu wanapata elimu ambayo mimi mwenyewe naridhika.
Vitu kama gari, nyumba, pengine umevipata kupitia kilimo cha parachichi?
Pia nimefanikiwa kupata gari ambalo linanisaidia kwa ajili ya shughuli za hapa na pale, kwa maana ya gari la kutembelea. Lakini pia ninalo fuso liko hapo nyumbani, umeliona mwenyewe, linanisaidia kwa ajili ya kuwasaidia jirani zangu kwenye kazi zao. Lakini pia gari hilo linafanya kazi kwenye shamba langu kama kuleta mbolea, kuleta mbegu, kusomba udongo na vitu vingine.
Nini chanzo cha mtaji wako?
Chanzo cha mtaji wangu ni nguvu zangu, kwa sababu nakumbuka awali kabisa mwaka wa kwanza naanza kilimo cha parachichi, hata pesa ya kununulia mbegu nilikuwa sina. Unajua parachichi lazima uanze na mapeke, yale mambegu ambayo yanapatikana kwenye tunda la parachichi, yale ndio tunayaotesha na baadaye unayapeleka kwenye process mbalimbali ili uweze kuja kupata mche. Mimi mbegu zangu za kwanza, na nitakuonyesha shamba liko hapo, niliziokota jalalani kwenye soko kuu la mkoa wa Njombe. Niliokota jalalani wakati huo nilikuwa sina hata 100. Niliokota madebe zaidi ya 10 na niliyakokota kwenye baiskeli ya kukodi kutoka mjini mpaka hapa. Na swala la vikonyo nilikwenda kwa bwana mmoja anaitwa Makisio, yuko pale Ramadhani, alinisaidia kupata vikonyo bora vya hasi ambayo baadaye baada ya kuzalisha yale mapeke nilikuja kuunganisha, na ndio mbegu za kwanza kabisa ambazo nilizipanda shambani kwangu. Kwa hiyo ubunifu na maarifa na kujituma ndio uliokuwa mtaji wangu kwa mara ya kwanza kabisa.
Je, kwa sasa una mkopo?
Kwa sasa sina mkopo. Kwa sasa sina mkopo, lakini ninafikiria baada ya miaka miwili mitatu, anasema huwezi kwenda hivi hivi kwa pesa zako mwenyewe kama kweli unataka kufanya biashara. Baada ninafikiria hapo mbele tufanye biashara pia sisi wenyewe ya kimataifa, kulifikia soko la nje. Nafikiria kwenda kwenye mabenki yetu kwenda kutafuta mkopo ili niweze kufika mbali zaidi. Mimi ni katibu mwenezi wa CCM wa mkoa. Kwa hiyo mara nyingi ninakuwa sipo site, lakini ninachokifanya kila asubuhi nikitoka hapa ni lazima nipange kazi, na kila jioni nikirudi hapa ni lazima nikague kazi. Lakini pia mke wangu ameshakuwa mtaalamu, amebobea pia. Kwa shughuli zote zilizopo hapa unazoziona zinaendelea zinasimamiwa na mke wangu mimi nisipokuwepo. Lakini pia vijana wangu nao wameshakuwa wazoefu na wenyewe wanasaidia usimamizi kwenye hizi shule. Lakini pia tumeajiri vijana wa kudumu ambao wanaishi hapa hapa, ambao wanafanya kazi humo shambani, na bahati njema sasa wameshazoea kazi zangu, wanazifanya vizuri. Tuliposimama unapoona kuna maudongodongo mengi, ndiko mahali ambako nilijenga nyumba yangu ya mwanzo kabisa. Ilijengwa hapa, na nyumba hii ilijengwa mwaka 1991 hapa, nyumba ya kwanza. Lakini nyumba ya pili nilikuja kujenga kule unakoona wanapita bata mzinga huku. Nilikuja kukijenga kijumba hapa cha pili, kilikuwa na vyumba viwili, wakati hii ya mwanzo ilikuwa na vyumba vitatu. Nyumba ya pili nilijenga hapa na yenyewe baadaye ilichakaa na nikaivunja. Nyumba ya tatu ilikuwa kule, tulikuwa tunakitumia kama kijiko. Eneo hili lote ndiko tuko jenga nyumba ya tatu. Nilipotoka huku, Mungu alinisaidia kidogo nikafanikiwa kujenga nyumba hii unayoiona ya tofali za kudumu, na hii nyumba nimeijenga mwaka 2003 nyumba hii. Kwa toka 2003 mpaka miaka ya 2010, toka 2003 nilikuwa hapa ndani mpaka mwaka 2016. Mwaka 2017 ndio nimezianza kuzijenga hizo nyumba unazoziona huko juu. Kwa hiyo makazi yangu ya kwanza yalikuwa hapa ambayo yalivunjwa, na nyumba iliyofuata ya kudumu ndio hii, na majengo ambayo sasa yamekuja baada ya zao la parachichi ni haya unayoyaona huku juu. Hiyo ndio historia kidogo ya makazi yangu kama unavyoona mwenyewe.
Tumejitahidi kwa kiasi fulani kuboresha makazi kutokana na zao hili la parachichi. Kama unavyoona kuna nyumba hii, kuna hiyo imezunguka huko nyuma. Haya ndio makazi ambayo ninaishi kwa sasa, lakini pia nategemea kuboresha zaidi swala la makazi. Kama unavyoona nyumba hii bado sijaimaliza vizuri, bado haijapigwa rangi, na pia ile ya nyuma sijaimaliza vizuri, bado sijaipiga rangi, nitaiboresha. Haya ndio makazi yangu kwa sasa. Na kama unavyoona vyombo vya usafiri, gari hili hapa linatusaidia kwenye kuhudumia shamba, kama kuleta miche, na naomba ungezunguka huku ulione vizuri, kusomba miche kupeleka sokoni, lakini kuleta udongo kwa sababu ya huduma za shambani, kuleta mbolea na mambo mengine mengi yanayohusiana na kilimo. Gari hili linanisaidia.
Natumaini umetufuatilia vyema, mimi na ndugu yangu Erasto Ngole, mkulima bora kabisa wa zao la parachichi mkoani Njombe. Mara baada ya kuifahamu historia yake mkulima huyu, na hapa sasa tunaelekea katika vitalu vya zao la parachichi. Atatueleza namna anavyoanza kuandaa mche wa zao la parachichi.
Ndugu mtangazaji, kama unavyoona huu ni mche ambao tulichukua peke lile mbegu la parachichi la ndani, tulichukua tukaja tukawatika hapa. Baada ya kuwatika, ukiwatika baada ya miezi miwili